Kitu kingine nataka niwaambie mashosti zangu, kuna mama mmoja amenishtakia, akaniambia, "Mama Lao, mimi nina matatizo." Nikamwambia, "Matatizo gani?" Kasema, "Mume wangu ameniahidi next year anaoa mwaka mwingine, ana mchumba tayari, anataka ongeze jiko la pili. Mama Lao, nimechanganyikiwa, natamani hata kwa leo leo niachike, maana mi kushare siwezi. Sasa kwa hiyo mama Lao, nifanye nini?" Mimi sikia nikwambie mwanadada, mimi siwezi kukushauri wachike kwenye ndoa yako eti kisa mume anaoa. Kwani kuoa ni nini? Wewe alikuoa leo, suna matatizo leo, sunalia. Kinachokuliza wewe kesho naye kitamliza. Usiachike kwa ajili ya mwanamke mwenzio, usiache ndoa yako kwa ajili ya mwanamke mwenzio, sababu mwanamme hata akioa mke wa pili si eti ndo anabadilisha tabia. Tabia ni ya kwake, sababu ni natural. Labda neema ya Mungu imshukie, la bila neema ya Mungu ni yule yule mwanaume wako, tabia ile ile, hata akiwa na wake wane. Sasa kwa hiyo mimi kitu naweza nikakushauri kama mwanamke mwenzangu, usimwache mume wako eti kisa mwanamke mwenzio. Muache naye aje aone kile ambacho alikuwa anakikosa kwao, anakuja kukipata kwa mume wako wewe. Kuna siku na atasikitika kama jinsi unavyosikitika, sababu kuna baadhi ya wanaume waoe kwa ajili ya dini, wanaoa kwa ajili ya tamaa za miwili, hawatosheki na wake zao. Sasa muache naye aje asikilizie kile ambacho ulikuwa unapata naye akipate, sababu usibabaike hata kidogo. We sali sana, mlilie Mungu, mushtakie Mungu, tizama watoto wako vizuri, na mapenzi yaendelee kama kawaida. Kwanza kama ikiwezekana, zidisha. Unanisikia mwanadada? Usiachi ndoa yako kisa mwanamke mwenzio, acha naye aje ayaonje, sababu mke mkubwa ndiye anajua siri ya mume wake halisi. Kwa hiyo muache aje naye aolewe, naye aje ayaone yale ambayo ulikuwa ukimdhulumu. Labda naona unafaidi sana, acha naye aje afaidi. Kwa hiyo sitoki kwenye ndoa yako kwa ajili ya mwanamke mwenzio.